Bana, Harmonize amejitahidi kidogo kuweka siri hii kapo yake mpya, lakini kwa bahati mbaya baby mama huyu bana amevujisha hizi siri, kwa sababu hizi ni picha baadhi ambazo zinapatikana kwenye Instagram account ya huyu mrembo kutokea huko nchini Marekani. Nafikiri ndiyo yupo mpaka sasa hivi huyu mzee baba. Ndio picha ambazo zimetufikia mpaka sasa hivi, na kwa bahati mbaya Harmonize hajaziweka hadharani, lakini mrembo bana anajulikana kama Florencia. Anaitwa Florencia. Majina bana da. Hapo tusameane tu, tajua mbele huko. Ameweka pia, amemtag Harmonize, ameziposti kwenye akaunti yake. Hii ni Los Angeles, California bana. Da. Harmonize bana, kama ujuavyo jamaa ana ugonjwa kinoma na hizi bodi kubwa. Bana, anasema siku hizi bana mjini kila mwanamke ana makalio, kwa hiyo dada ficha dangarako. Hivyo ndivyo Harmonize alivyotujuza kwenye verse yake ya mwisho, lakini ni wazi kwamba tunafahamu jamaa anapenda sana hizi mitikasi. Watu wengi wameshangazwa na hili jambo kwa sababu juzi tu alitujuza kwamba yuko na mrembo mpya kutokea kipande cha Rwanda kama nitakuwa sikosei. Hii ni Burundi. Bana, watu wanajiuliza sasa hivi ile kapo imeenda wapi? Harmonize amekuwa mtu wa vitu sana siku hizi bana. Tulizani ujamaa. Kwa jumba wanasema kiboko yake alikuwa Kajala tu, tangu ameachana na Kajala hataki kabisa kuelewa kitu kinaitwa kutulia. Bana, mambo yamenyoka huko Marekani au vipi bwana? Da, nimeona kile umeandika yaja. Anasema taifa lishapoteza kijana mmoja. Anasema mdingi akazama mazima ise wanchi wanchi mjuba yuko Marekanisti huko anafanya vitu vyake. David Suleiman yeye anasema hata wewe ukiwa na mawe ya kutosha wanapiga picha na wewe, au wasichana hamna cha ajabu, hawana baya, ni hela zako tu mzee wangu. Kwenye pozi ambazo Harmonize yupo na huyu mrembo ni ngumu watu kuamini kama ni urafiki wa kawaida. Japo jamaa amekuwa anatuchanganya sana sasa hivi. Kuna watu mnajiuliza pia alishia wapi Sishikiki? Bana, nasikia kikohozi tu cha Harmonize. Hilaliux yeye anasema arudi tu maana nchi imepoa. Tumechoka kumsikiliza Alikambo kila siku. Da, oya. Nare anasema napita tu hata wakiishia nchini Marekani itakuwa sawa. Harmonize umeupiga mwingi track. Anasema kama umeibiwa bebi wako basi inaumiza sana kwa hichi ambacho anakifanya bwana Harmonize. Bana, unajua pia kama Harmonize miezi kadhaa iliyopita hapa ametuchanganya kidogo kwa kapo zake ambazo amekuwa akitupostia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kuna muda unajiuliza pia huyu jamaa ametulia na nani sasa hivi. Nimegusia story ya Sishikiki hapa katikati cause unakumbuka kipindi cha birthday ya Harmonize, Sishikiki alikuwepo nyumbani kwa Harmonize, lakini baadaye tulimwona pia akiwa pamoja kwenye gari. Na baadaye tukaona pia Harmonize alikuwa kama ana mcharachara tatu fulani hivi, kitu kama hicho bana, alitishia mshikaji. Lakini sasa hivi Sishikiki bana hatujai kumuona tena, hatujui yuko wapi wala aongelei tena stori za Harmonize. So ni kama Harmo alipita tu akaenda zake bwana, mwenda zake hana baya. Nikukumbushe tu tena jambo jingine ambalo maybe unakuwa unajiuliza pia sasa hivi. Ilitajwa kwamba Harmonize ana mahusiano na mrembo kutokea huko kipande cha Burundi kama nitakuwa sikosei. Hii imenitoka kidogo bana. Da. La, tunakumbuka vizuri huyu mrembo yeye mwenyewe pia alimposti mpaka mama yake Harmonize ni mrembo mwenye shape yake hatari. Lakini sasa hivi bana hatujamuona tena. Ilikuwa Rwanda hii. Hatumuoni tena bana, kuna cha Harmonize wala nini. Nahisi bwana Konde kashapiga tukio huyu jamaa. Hatari na nusu bana, nasikia kikohozi tu hapa. Bana, kutokea Los Angeles ya Told California, Harmonize akiwa na beautiful baby huyu ambaye jina lake nimekutajia bana, jina kidogo lina vitu vingi humo ndani. Ameshare hizo picha akiwa kwenye mapost tofauti na Harmonize, na walikuwa ni club hapa, nafikiri ilikuwa night fulani kali. So mrembo kama amezimika sana kuliko baba Twambombo Hamo, na akaamua kushare picha zao wakiwa zao huko club. Sasa ujue nini, kama Harmonize ana mahusiano na mrembo yoyote au bidada kutokea Burundi pale, basi itakuwa mbaya, kwa sababu atapata nafasi ya kugundua kwamba huko jamaa alikuwa anajiachia kinoma. Na of course pia mrembo amemtag Harmonize kwenye Insta yake pale. Bana, sema Konde Boy Harmonize TZA. Bana, niandikie tu ujumbe wako tuende sawa. Nafikiri huyu jamaa ana sababu ya kuwahi kurudi Bongo. Eti anasema mji umepoa, akamwachia kazi Platnumz.
Basi bana, fanya hivyo. Mimi naitwa Samba binamu yako Bananga. See you next time.
Touch of Star.